Kishki TV, nuru ya dini yako.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, watukufu wa Islam, vipenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na sala na salamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nichukue fursa hii kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusieni nafsi zenu kuhusiana na swala zima la kumcha Allah jalla fi ula. Na tutambue ya kwamba mwanadamu yeyote yule ambaye atakuwa hayuko tayari na kujipamba na vazi la ucha Mungu, basi huyo yuko uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa Allah tabaraka wa taala ni vazi la ucha Mungu. Ndugu zangu katika imani, hakika Allah tabaraka wa taala an'amana bin'amin kathira. Allah tabaraka wa taala ametuneemesha neema mbalimbali. Wa min a'zami ni'am ni'matul Islam, na katika neema kubwa ambayo Allah tabaraka wa taala ametuneemesha katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni neema ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, Uislamu ndo ambao umekuja kutuweka sawa. Uislamu ndo ambao umekuja kutuunganisha. Uislamu ndo umetufanya sisi kuwa ndugu. Uislamu umekuja ukawa umewapa kila mtu haki yake. Uislamu umekuja ukamthamini mwanamke, ukampa mwanamke thamani ya hali ya juu. Uislamu umekuja ukaweka uadilifu kwa kila mwanadamu, hata wasiokuwa Waislamu, basi Uislamu umewapa haki zao juu ya Waislamu. Ndugu zangu katika imani, leo tumekusanyika katika msikiti, tunakutana, tunasali pamoja, mguu kwa mguu, bega kwa bega. Hakuna kilichotupelekea kuwa pamoja kiasi hicho isipokuwa ni Uislamu. Na Allah tabaraka wa taala anasema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala katika kamba ya Allah. Bihablillahi, alhablu huna huwa alislam, kamba ya Allah hapa iliyokusudiwa ni kamba ya Uislamu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni katika kamba ya Allah tabaraka wa taala nyote. Kisha Allah tabaraka wa taala anatutahadharisha na kutukataza na jambo ambalo litatufanya sisi tufeli hapa duniani na kesho akhera mbele ya Allah subhanahu wa taala. Akasema wala tafarraqu, wala msifarikiane enyi Waislamu, enyi waumini, enyi umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbukum wahid, Mola wenu ni mmoja, mlezi wenu ni mmoja, nyote mnamwamini Allah tabaraka wa taala. Wa nabiyukum wahid, na nabii wenu ni mmoja.
Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa dinukum wahid, na dini yenu ni moja. Huwa dinu alladhi jaa bihi nabiyuna alayhi salatu wasalam, wa huwa alislam. Ni dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dini ya Uislamu. Dini hii ndugu zangu katika iman, Allah tabaraka wa taala anasema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini ya kweli, dini ya haki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dini ya Kiislamu. Wa man yabtaghi ghaira alislami dinan, na yeyote yule atakayejaribu, atakayethubutu kufata dini isiyokuwa ya Uislamu, falan yuqbala minhu, mtu huyo hatakubaliwa. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye akhira atakuwa ni miongoni mwa waliopata hasara. Hivyo Uislamu aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuja alikuta watu ni mutafarriqin, watu wametawanyika, watu wana ukabila, watu wana ukoo zao, watu wana tabaka zao, upande huu wanawapiga upande huu, na upande huu wanawapiga magomvi upande huu. Uislamu ulipokuja ukawaunganisha, Allah akasema wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni katika kamba ya Allah tabaraka wa taala nyote, wala tafarraqu, wala msifarikiane, wala msifarikiane, kwa sababu furqa ni ambayo inapelekea katika hali ambayo Waislamu kuanza kuleta zile zama za jahilia. Kabla alislam watu walikuwa na uadui, watu walikuwa wanapigana vita. Hivyo Uislamu ulivyokuja ukasema nyinyi nyote ni kitu kimoja. Allah akasema innamal mu'minuna ikhwatun, hakika waumini wote ni ndugu. Innamal mu'minuna ikhwatun, hakika waumini wote, Waislamu wote ni ndugu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema hakika Muislamu kwa Muislamu mwenzake kalbunyan, ni kama jengo moja, ni jengo moja. Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni jengo moja. Endapo jengo lile nguzo moja imeporomoka, basi lile jengo linakuwa na dosari, lile jengo linakuwa ni lenye kuyumba. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakika pia Muislamu kwa Muislamu mwenzake kal jasadul wahid, ni kama kiwiliwili kimoja. Idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu saira al-a'dha'i bis-sahr wal-humma. Hakika Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni kama kiwiliwili kimoja. Kiwiliwili endapo kitapata homa kidole tu, basi mwili mzima unapata taarifa, na mtu yuko tayari kukesha, hapati usingizi. Lakini tatizo ni nini? Ni kidole tu ndo ambacho kimempelekea hivyo. Huu ndio mfano wa Uislamu. Allah akasema wala tafarraqu, wala msifarikiane. Nini maana ya furqa? Ni kuanza kugombana na kupigana vita na kuanza kukatana makundi na kutokuwa kitu kimoja. Ukimuona fulani kapanga safu upande wa kule, una magomvi naye, wewe unaenda upande wa pili. Hauwezi kuweka mguu kwa mguu na yeye kwa sababu mna ugomvi. Hili tumekatazwa katika Uislamu. Wala tafarraqu, wala msifarikiane. Na Allah anasema wadhkuru ni'matallahi alaykum, ikumbukeni neema ya Allah tabaraka wa taala iliyokuja juu yenu. Idh kuntum a'daa, ni pale mlipokuwa maadui. Hamkumbuki mlipokuwa maadui juzi tu, mlikuwa mna magomvi, mlikuwa mnapigana vita jiji kwa jiji. Idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum. Allah tabaraka wa taala alipoleta neema hii ambayo ni neema ya Uislamu, fa'alafa baina qulubikum, akaziunganisha nyoyo zenu mkawa mnapendana. Leo unakutana na Muislamu mwenzako hata kutabasamu hakuna, umekunja sura, hauna tabassum. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tabassumuka fi wajhi akhika sadaqatun, hakika kutabasamu mbele ya Muislamu mwenzako, mbele ya muumini mwenzako ni sadaka. Watu hawasalimiani, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia miongoni mwa neema za Uislamu, tusallim man taarifuhu wa man la taarifuhu, unamsalimia ukikutana na watu wasalimie yeyote unayemjua na usiyemjua. Lakini leo maal asafi shadid sisi tufahamiana, lakini maadhalika kwa sababu ya vitu ambavyo vimetupelekea kugombana sisi kwa sisi hatusalimiani. Uislamu unatukataza hilo, Uislamu unakemea hilo. Idh kuntum a'daan Kumbukeni mlipokuwa maadui, faallafa baina qulubikum, Allah akaunganisheni mkawa kitu kimoja, faasbahtum bi ni'matihi ikhwana, kwa neema ya Allah tabaraka wa taala mkawa tayari ni nyinyi ni ndugu, mkaungana mkawa kitu kimoja. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, na kumbukeni kwamba katika yale magomvi na uadui mliokuwa nayo, Allah anasema mlikuwa mko pembezoni, ukingoni mwa shimo la moto Jahannam, waliyadhu billah. Fa anqadhakum minha, Allah akakuokoeni kupitia Uislamu. Ndugu zangu katika imani, neema ya Uislamu ni neema adhim, ni neema kubwa. Kila mmoja anatakiwa ahisi kwamba Muislamu mwenzake ni kama yeye mwenyewe. Huruma yako kwa wenzako ni kama unavyojihurumia mwenyewe. Unavyohisi kiwiliwili chako kikipata matatizo, kadhalika Muislamu mwenzako akipata matatizo uhisi ni wewe umepata matatizo. Uislamu hauna tabaka, Uislamu hauna mataifa, Uislamu hauna miji. Muislamu popote atakapokuwa akakuta Waislamu wenzake, hao ni ndugu zake. Nenda hata China, hujui Kichina hata kimoja, hata neno moja, hata salamu hujui. Ukiingia msikitini, basi pale tayari uko na ndugu zako, utasikia lugha moja na mtaelewana na mtamaliza swala pamoja, na hutuba itatolewa, aya zitakazosomwa ni zile zile ambazo unazijua katika msahafu. Tafsiri ataleta Kichina, lakini akisoma aya unajua anazungumzia aya gani. Kwa hivyo ndugu zangu, tutazungumza neema ya Uislamu. Uislamu ni neema kubwa. Kadhalika ulipokuja Uislamu ulikuta magomvi katika miji mbalimbali, lakini mojawapo mji wa Madina, Madinatul Munawwara. Kabila kubwa ambazo zilikuwa pale Aus na Khazraj walikuwa na magomvi makubwa. Allah aliposhusha aya hizi zikawa zimewaunganisha wao. Hakuna tena ukabila, hakuna tena umimi, hakuna tena unini. Kwa hivyo hotuba yetu leo tunakumbushana kutokana na neema ambayo imekuja kwetu sisi, ni neema ya Uislamu. Lazima tuijali, tuithamini neema hii, tuijali neema hii, tuitunze neema hii. Wa neematu la tu'rafu illa ba'da zawaliha, huwezi kukumbuka kama ulikuwa kwenye neema isipokuwa itakapokuondoka. Huwezi kumbuka neema yoyote ikiondoka ndio unakumbuka, aha, kumbe nilikuwa katika neema. Ndugu zangu katika imani, huu ndio ukumbusho wa leo. Kila mmoja aondoke na kwamba Uislamu kumbe ni neema ambayo Allah ameileta kwetu sisi, na neema hii inatakiwa tuichunge. Na Uislamu ulipokuja ulikuja ukawaunganisha watu na si kuwafarakanisha watu. Na sisi tumekatazwa hapa kufarakiana na si kutofautiana, kuikhtalifiana. Kuna tofauti baina ya furqa na ikhtilaf. Ikhtilaf ni ule uoni kwamba huyu anaona hivi, huyu anaona hivi, nyinyi mmetofautiana. Lakini kufarikiana ni huyu kaenda hivi na huyu akaenda hivi, hamtaki kukutana tena. Lakini kuikhtalifiana, kumbukeni maswahaba walipokuwa wametumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kwa Banu Quraidha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, asisali mmoja wenu swala ya alasiri isipokuwa kwa Banu Quraidha. Tokeni hapa Madina na watuma, nendeni kwa Banu Quraidha, lakini asisali mmoja wenu swala ya alasiri isipokuwa kwa Banu Quraidha. Wakatoka pale mbio mbio, swala ya alasiri ikawadiriki njiani. Kufika njiani wakaanza kutofautiana, jamani, tusali, muda wa swala tayari. Wakasema Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam tusisali isipokuwa kwa Banu Quraidha. Wale wengine wakasema hapana, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala imekuwa kwa waumini yasaliwa kwa nyakati zake maalum ambazo zimewekwa na Allah tabaraka wa taala. Wakagawanyika pande mbili, wakatofautiana, hawakufarikiana, wakatofautiana kwa uelewa. Kwa hivyo kundi jingine likasali, Kundi jingine likaendelea likaenda kusali kwa Banu Quraidha. Waliporudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, likaelezwa lile jambo, Mtume akasema nyote mmepatia. Hakumtoa dosari huyu wala hakumtoa dosari huyu. Hii ndio ikhtilaf. Na Allah ndani ya Qur'an anasema hamtoacha kuwa ni wenye kutofautiana, si wenye kufarikiana. Kwa sisi tunachoeleza hapa, kilichokemewa ni furqa, kufarikiana, kugombana. Lakini ikhtilaf, tumesoma aya, tumefundishwa na mwalimu mmoja, wewe ukaelewa hivi, mimi nimeelewa hivi. Hata tafsiri ziko zaidi ya moja wanaochuoni walivyoelewa, na hakuna magovi baina yao. Na hao maimamu tunaosikia aimatul arba, maimamu wanne hawa mashuhuri hawa, wako wengi maimamu, lakini mashuhuri waliokuwa kwetu maarufu Abu Hanifa, Maliki, Shafi'i na Ahmad ibn Hanbal. Hawa wote wanne, si kwa maana kwamba kila mmoja angalia kamfundisha mwenzake. Abu Hanifa kamfundisha Imamu Malik, Imam Malik kamfundisha Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i kamfundisha Ahmad ibn Hanbal. Hawa wote hauwezi kuta ni nadra wamekubaliana masala. Na ndio maana unasema kuna madhehebu ya Shafi, kuna madhehebu ya Hanabila, kuna madhehebu ya Malikia, kuna madhehebu ya Hanafia. Kwa nini yamepatikana haya madhehebu? Hii menendo ni kwa sababu ya kutofautiana uelewa wa kielimu. Na Allah anasema wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kila mwenye elimu juu yake atakuja mwenye elimu zaidi. Kwa hivyo hii tofauti ipo katika jamii. Sisi tunachokataza na Uislamu ulichokataza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichokataza ni furqa, wala tafarraqu. Na katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wakunu ibadallahi ikhwanan, kuweni kwamba nyinyi ni waja wa Allah tabaraka wa taala, kuwa ni ndugu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in, amma ba'd. Usikum wa iyaya marra thaniya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Irhamna fa anta bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir. Allahumma la tada lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la maridan illa shafaita ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا، أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا، أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا يا رب العالمين. هذا الدعاء منك الإجابة وعليك التكلان، هذا الدعاء منك الإجابة وعليك التكلان. ارحمنا فأنت بنا راحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر يا رب العالمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.
Kishki TV, nuru ya dini yako.